Basi wanafunzi nchini kote wameombwa kulipa kipaumbele somo la hisabati kutokana na umuhimu wake katika jamii hususan mashuleni.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya PAI duniani, mkurugenzi wa elimu ya sekondari kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Bi Paulina Mkonongo amesema wanafunzi wengi bado wanafeli somo la hisabati, hivyo bado ipo haja ya wadau mbalimbali kuhamasisha kulipenda somo la hisabati.
Ili uweze kujifunza na kuelewa, lazima uwe na utayari, useme kwamba inawezekana, ninaweza. Sasa hili ndiyo tusaidiane wote, waandishi wa habari, walimu, wazazi, yeyote yule mdau alipo aweze kusema hisabati inawezekana, kwa sababu tunafanya hisabati katika maisha ya kila siku.
Tukijipanga sawasawa, wao wakituongoza, tutafanya kazi na kazi itaonekana kwamba tutaweza kuiona matunda. Kwa hiyo kikubwa ni wao kukubali kwa dhati kabisa, sasa hivi hapa tulivyo ni tufanye nini, tusaidiane katika hili. Kwa hiyo tutaona kwamba kuna changamoto ya walimu, kuna changamoto ya wazazi. Inatakiwa kwa wazazi wao wanafika mashuleni wanaangalia matokeo yanapokwenda na wanashauri namna gani mtoto wangu hafaulu vizuri.
Hesabu ni ugonjwa wa taifa. Yaani ukishaondoa yako kwamba ukafu ukalipenda somo, yani ukaanza kufanya mazoezi mara kwa mara, yani always utafanya vizuri.
Maadhimisho ya PAI Tanzania yalianza tangu mwaka 2004 na kauli mbiu ya mwaka huu ni hisabati ni msingi imara wa sayansi na teknolojia. Nikiripoti kutoka Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.